Kwa lolote lile, hata kama utavuliwa madaraka, hata kama utafanya nini, utawajibika, hata kama ni mbinguni. Nimekuambia haki ya Mungu, utaingia mbinguni kama unafelisha kila siku. Na Mungu amenisikia, amekubali. Unatuvalia ushungi hapa, unaenda msikitini, kumbe kazi bure. Eh? Kina baba mnavaa kanzu hapa, eh? Na misalaba mikubwa, mnakwenda wapi wakati mmeua watoto nyumbani? Eh? Wapeni chakula kilicho bora ili wawe na afya. Kumbukeni haki ya Mungu, nawaambia, hatuna watu wengine wa kuachia nchi hii zaidi ya hao watoto unaocheza nao wewe. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa makini. Hata sisi tulikuwa watoto, watu wametutengeneza. Jisikie uchungu. Kale kama matokeo ka darasa la saba kamenikera kidogo, haiwezekani. Mpaka nikakumbuka wimbo wa zamani, watoto wa Kitanga Bwana mpokei, watoto wa Kitanga wanajua kujipamba oh. Naona sasa nchi hailindwi kwa mtutu wa bunduki, inalindwa kwa nini? Kwa brain. Tunaelewana? Uwezo wa mtu kufikiri ndio unaomfanya adominate na kuwa bora kwenye jamii yake kuliko mwingine. Na sisi tunafahamu kwamba watoto wanakuja shuleni wana akili timamu, lakini kule shuleni kuna akili ambazo tunazo sisi tunazowapa ili wawe bora zaidi kuliko walivyotoka kwenye familia zao, si ndio? Eh? Najua kwamba shule ni mkuu wa shule. Eh? Mnafahamu hilo? Kwa hiyo maeneo hayo mawili ya matokeo yaliyotoka na maandalizi vinakwenda pamoja. Kadiri ulivyojiandaa vizuri ndivyo utakavyoweza kufanya vizuri. Na waombeni sana, msipeleke watoto kwenye mtihani. Unajua mtihani ni kama mechi ya mpira au boxing. Sasa usimpeleke mtu ambaye atapigwa tu. Hata Mandonga siku hizi amekataa kupigwa tu. Eh? Peleka mtu ambaye umejiridhisha kwamba huyu atatuwakilisha vizuri. Jean-Jacques Rousseau emphasized that children are natural good but environmental corrupted them. Yaani watoto wote ni wazuri, lakini mazingira ndio yanayoharibu. Hapa tuna halmashauri 11. Kila halmashauri ikitengeneza mazingira mazuri kwa watoto wake watashine, no problem, no problem. Na mtengeneza mazingira ni wewe mkuu wa shule, kwa sababu katika taasisi item ambayo ni muhimu kuliko zote ni leadership. Uwezo wako wewe wa kufikiri, wa kubuni na kutenda ndio utasababisha ile taasisi iwe bora. Angalia, watu wanatengeneza matairi, mikate, nini na nini, lakini kuna mikate inayotoka kwenye bakery fulani, watu wanaipenda, wanaifuatilia na wanakula ile kuliko mingine. Kwa nini? Kwa sababu ya ubora wa uongozi wake. Wametengeneza bidhaa ambayo inamudu ushindani kokote pale, ndio maana na wateja wengi. Sasa shule nayo ni kama kiwanda, ukirudisha positive result kwa wazazi, watakupenda kwa sababu unatengeneza watoto wako. Usipofanya hivyo utaingia kwenye mgogoro, kwa sababu a coach is responsible for the result. Kocha anawajibika kwa matokeo. Kama huamini, nenda ukaangalia Yanga na Simba, makocha wangapi wameondoka. Amka, waza shule yako, ndio roho yako. Weka roho yako pale. Ukilala, lala na shule yako.
Ni aibu kwamba nakuja shuleni kwako na kuambia nipe matokeo ya miaka mitatu iliyopita. Wewe ndio mkuu wa shule, unasema ngoja nikachukua faili la taaluma. Sasa wewe kweli ni mkuu wa shule? Imeandikwa kwenye hazina yako ndio kwenye nini? Kwenye moyo wako. Nikikuuliza wachezaji wa Yanga hapa utanitajia kwa sababu wewe mshabiki wa Yanga. Sawa sawa? Lakini nakuuliza wanafunzi wako walio perform vizuri na walikwenda wapi, huwezi kunieleza. Sasa which means pale unapokwenda pale unageresha tu, wewe sio mkuu wa shule. Tutakuwa tumekosea. Lakini mkuu wa shule anajua hata sauti za wanafunzi wake. Ile shule tuliyokukabidhi ni ya kwako, iwe rohoni kwako. Na kwa bahati mbaya mnafahamu kwamba matokeo huwa yanatuadhiri, na huko tunakokwenda tutakuwa na upimaji wa darasa la pili, darasa la nne na darasa la sita. Yanakuhusu kwa sababu tumekubaliana kama taifa kwamba kijana wetu akiwa na umri huu tunataka awe na maarifa fulani ili aweze kufanya 1, 2, 3 kwa ajili ya usalama wa nchi. Tutaingia kazini, na kwa sababu hiyo lazima muwe mmefanya maandalizi ya kutosha yatakayowawezesha nyinyi kufanya mambo mapya na mazuri kuliko mlioyafanya mwaka huu. Sisi walimu mnajua huwa tunajifunza kwa matokeo, na hilo nilisemee vizuri. Naomba niwaulize swali. Matokeo ya mwaka huu ya darasa la saba yakoje? Yakoje? Mbona hamtaki kujibu? Mmeyaona. Kwa hiyo mtumie kongamano hili kujipanga. Natamani mimi, natamani tusimpoteze mtoto wetu hata mmoja kwenye anga za elimu, kwa sababu sera ya elimu bado ni education for self-reliance, na tafsiri yake fupi ni kwamba yule mtoto akishamaliza level fulani lazima awe na uwezo wa kusimama mwenyewe kwa miguu yake, lakini na kuchangia maendeleo ya nchi. Ndio tafsiri hiyo. Hatakiwi kuwa ombaomba, anatakiwa kuwa mwajiri na sio mwajiriwa. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo nawaombeni sana, nawaombeni sana, kafanyeni kazi nzuri mliokabidhiwa.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.